Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 31. Somo lisemalo tutauona uso wake. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 22 mstari wa 4. Kwa sasa hatuwezei kuuona utukufu wa Mungu, lakini ni kwa kumpokea yeye hapo ndipo baadaye tutaweza kumwona uso kwa uso. Mungu anatutaka tuyakaze macho yetu kwake ili tuweze kushindwa kuyaona mambo ya ulimwengu huu. Hatuna muda kwa mmoja wetu kuchelewesha yale maandalizi ambayo yatatuwezesha kuuona uso wa Mungu. Ni kwa kumtazama Yesu tu, mwanakondoo wa Mungu, na kutembea katika nyayo zake, ndipo unaweza kujiandaa kukutana na Mungu. Mfuate Yesu, nawe utembee siku moja kwenye barabara za dhahabu ya mji wa Mungu. Utamwona yeye ambaye aliweka kando mavazi yake ya kifalme na taji yake ya kifalme, na akiwa amejifunika mwenyewe kwa ubinadamu. Alikuja duniani kwetu na kubeba dhambi zetu, ili kwamba atuinue juu na kutupatia ufunuo wa utukufu na ukuu wake. Tutamwona uso kwa uso ikiwa sasa tutajitoa kwake ili tufinyangwe na kutengenezwa na yeye na kuandaliwa kuwa na mahali katika ufalme wa Mungu. Wale ambao huweka wakfu maisha yao kwa huduma ya Mungu wataishi pamoja naye katika zama zisizokoma za umilele. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao. Ufunuo 21 mstari wa 3. Akili zao zilitolewa kwa Mungu katika ulimwengu huu. Walimtumikia Mungu kwa mioyo na akili zao, na sasa ataweka jina lake katika nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Ufunuo 22 mstari wa 5. Hawaingii ndani kama watu waombao makao pale, kwa maana Kristo anawaambia, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mathayo 25 mstari wa 34.
Anawachukua kuwa watoto wake, akiwaambia, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Taji ya umilele inawekwa katika vipaji vya nyuso za washindi. Wanachukua taji zao na kuzitupa miguuni pa Yesu, na huku wakipiga vinubi vyao vya dhahabu. Wanaijaza mbingu yote kwa mziki mkuu wa nyimbo za sifa kwa Mwana Kondoo. Kisha nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo tutauona uso wake. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri uliyotupatia katika siku ya leo. Asante kwa kutukumbusha kuhusu ahadi yako kuwa tutakuona uso wako kwa mara ya pili. Tunaomba ili tumaini lijengeke katika mioyo yetu. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda,
uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.